Katika upatikanaji wa huduma za kijamii kumekuwa na changamoto nyingi zinazopelekea wahitaji na watoa huduma kutoenda sambamba. Si katika upatikanaji wa huduma pekee ambao umekuwa ukikumbwa na changamoto za kutafuta taratibu na hatimaye kuingiza watumiaji katika makosa na watoa huduma, bali hata katika matumizi hutokea kasoro nyingi ambazo huhitaji ufafanuzi. Wananchi wengi wamekuwa wakizilalamikia huduma na mamlaka husika bila kufahamu wanachokilalamikia, aidha kwa kufikiria ama kwa kusikia kutoka kwa mtu asiyehusika. Katika kuhakikisha elimu inamfikia kila mwananchi na kila kijiji, Shirika la Umeme Zanzibar ZECO limeweka taratibu za kuifikisha elimu ya huduma za umeme kupitia vyanzo mbalimbali vya utoaji habari ikiwemo vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na mikutano ya ana kwa ana. Wananchi walio wachache huingia katika makosa kutokana na kukiuka taratibu halali za kujipatia huduma ya umeme kwa kutumia njia zisizo sahihi kujipatia huduma hiyo. Kama tulivyojionea katika kipindi kilichopita, baadhi ya wananchi wa Kiboje Mkwajuni wakitatizwa na huduma za usambazaji umeme kijijini kwao. Je, kwa upande wa watumiaji wa huduma hii wanakabiliwa na changamoto gani?
Mtu ana kampuni, kaja shirika kavuta umeme wake, transformer kaeka pale karibu na wananchi. Tukitaka umeme, una kazi zangu. Yeye mwenyewe bwana anakuambia wewe una kazi zangu maalum kwa shughuli zangu za kiwanda. Kwa hiyo ukiniambia, narudia tena pale, ukiniambia kwamba una mauzo na hulazimiki manake kumnyima mtu.
Tuna hizi mita ambazo sasa hivi sijui ndo tunaziita vipi, ama yaani unanunua umeme unatia mle, ukimalizika tu umeme uliotia na pale panazima. Kwa hivyo nikitia tena natumia, ukimalizika inazima. Sasa mimi kwa maoni yangu inaelekea kwamba nisiwe na deni, maana nilichonunua nishatumia kimekwisha, nitakapokwenda tena nitanunua chengine, nikitumia kimekwisha. Lakini unashangaa ukija ukenda kununua tena umeme unakuta una deni. Sasa mimi mwanzo nilikuwa sijalifahamu deni hili. Bahati siku moja nonkenda kwenye shirika umeme, kila mwezi ile mita mimi nilipie shilingi 2100. Sasa ile mita yani nikaambia we pale umeme ukatumia ile mita ulipie, hukutumia ile mita ulipie. Wenyewe ndo mnaita nini? Service charge. Mimi sijui maana yake. Nishanunua umeme wangu shilingi 20,000 na utumia hii miezi iliyokuwa imekwisha hapa katikati yake hii sikununua pale umeme, pengine pamepita miezi miwili au mitatu ndio ukishamalizika ule umeme wangu uliotumia. Sasa leo namba hii mitatu iliyopita katikati yake mimi sikwenda kununua umeme, nilipie ndo hizi 2000 na kila mwezi nilipie. Sasa menaomba kunako shirika katika sheria zenu hili mzingatie.
Kwanza nilitaka nijulishe kwamba ZECO liko kibiashara au liko kivipi. Nimebadilishwa mita, nimenunua umeme kama leo shilingi 10,000 unit 32 point. Lakini nimekuja kubadilishwa mita, nikamuuliza fundi, unabadilisha mita umeme wangu uliotunua jana ukoje? Akanambia umo umeme umo. Kwa maana hiyo nilivyofahamu mimi kwa ule umeme nimepewa bure kwa sababu umechukuliwa wangu mimi, lakini wewe umeniambia kwa unakopeshwa. Ina maana bili hile nimekatwa na ule umeme wangu umekwenda na maji.
Ufafanuzi gani shirika limeutoa juu ya changamoto hizi ambazo watumiaji wa huduma ya umeme wanakabiliwa nazo?
Jamani, transformer hizi ambazo zinakuwa zina wawekezaji, wale wananchi wale wawekezaji wanakuwa wanachajiwa kwa mwezi. Transformer ile inahitaji kufanyiwa service, kubadilishwa mafuta. Kwa hiyo wale katika bili zao kila mwezi Kuna pesa wanakuwa wanaingiziwa ukifika, manake hujaitumia kila mwezi. Ukifika tu pale ofisini unaweza ukakuta pengine 400,000 500,000, unaambiwa gharama service hiyo ambayo shirika wanakuja wanafanya. Kwa transformer kama ile, wakitokea wananchi 10 tu wakiungiwa kwenye transformer ile, ina maana yule mwananchi sasa ile charge hata lipa tena, inabidi shirika lichukue jukumu kwa sababu ni ya kwake, ili aweze kulipia zile charge. Kwa maana ukija ukiona transformer ya mwekezaji haiungiwi, maana yake kuna gharama ambazo yeye anakuwa anailipia, na ile service charge tunayozungumza hapa yake inakuwa kubwa zaidi. Service charge kazi yake ile 2100 ambayo wewe tunakukata kila mwezi, tunakukata kwa sababu manake linapokuja kutokea tatizo, kwa mfano mita imeungua, sisi hatukwambii tena mita nunua kwa pesa zako, sisi tunakuletea bure service charge yako. Nguzo imeungua, imeanguka nyumbani kwako, pengine kwako mwenyewe ulivuta, ulitumia gharama, lakini ikaja ikaanguka au ikaharibika au vyovyote vile, maanake hatukwambii bwana tupe pesa tukweke nguzo nyingine, ile service charge yako inafanya kazi. Waya umeungua uliokuja nyumbani kwako, service charge itafanya kazi ile. Bahati mbaya umeme umekuja umeongezeka, kwa sababu saa nyingine utasikia kwamba nyumba fulani imeungua, lakini kuna kuungua hizi nyumba nyingine, tatizo fitting mbovu imesababisha shoti, nyumba imeungua, au friji imeleta shoti, nyumba imeungua. Lakini kuna ile kuungua nyingine kwamba umeme wetu mkubwa umeongezeka kwenye nyumba yako, umezidi kile kiwango, pengine nyumba inatumia 240, lakini pengine ukaja kwa ghafla ukaja 260 na 70, utaunguza tu kila kitu. Unapounguza, wakaguzi wanapokuja kwamba da, umeme wetu uleta shida, tutakulipa. Kwa hiyo hiyo 2000 yako. Leo imetokezea, leo ndio umekuja kufungiwa mita nyumbani kwako leo, lakini bahati mbaya kesho ile mita ikaungua, hatukuchaji senti 5, tutakufungia bure kwa sababu kuna 2100 ambayo ipo kulinda miundombinu ya nyumbani kwako. Jamani, ZECO ni shirika la serikali ambalo kazi yake ni kusambaza umeme kwa wananchi baada ya kununua kutoka bara. Sisi ZECO tunanunua umeme kutoka bara. Ukienda kule bara TANESCO, katika chati yao ile ya wateja wakubwa ambao wanalipia umeme, na ZECO tumo tunalipia sisi. Sisi ni wateja kama wateja wengine, na ndo maana mnaona sisi kwetu umeme si 27,000, kwetu sisi 200,000, lakini ilikuwa 400,000 500 na kuendelea. Na kwa sababu wenzetu bara umeme wanazalisha wenyewe. Kwa kama unazalisha wenyewe, maana yake una uwezo wa kujipangia bei mwenyewe. Na huko vijijini tunakosema huko kuna pesa ambao wao wanakuwa wanazipata kama ruzuku kutoka kwa serikali kwa ajili ya kuwasaidia watu vijijini. Ndio maana umeme shilingi ngapi? 27,000, iwe una nguzo 20,000. Lakini sisi tunanunua umeme. Kwa sisi tunakwenda kibiashara. Maana yake nini? Sisi tuuze umeme, tukishakupata pesa tukanunue nguzo, tununue waya, tununue mita, tukalipe TANESCO. Kila mwisho wa mwezi tunaletewa bili. Anakuja mtu kabisa kutoka bara TANESCO, anakuja Mtoni, wamefunga mita Mtoni ambayo inasoma matumizi yetu kwa mwezi. Anakuja anasoma, Zanzibar mara hii wametumia uniti kadhaa, baadaye anatupatia bili, tunatakiwa tuilipe hiyo. Halikadhalika na Pemba vile vile, umeme umetoka Tanga umepita baharini, na wanapelekwa bili kila mwezi, lazima walipie. Kwa maana hiyo sisi tunafanya kibiashara, lakini biashara yenyewe ni rahisi kwa sababu sisi kwetu hapa unit moja tunauza 266, lakini bara karibu unit moja 290. Kwa hiyo sisi bado ni rahisi. Kwa hiyo shirika ni la kibiashara. Ili kibiashara manake twende kibiashara, kwa sababu hatupati hata ruzuku kutoka serikalini. Na swala lako jingine ulikuwa unazungumzia habari ya unit. Ulikuja kubadilishiwa mita ya zamani ambayo pengine ilikuwa na unit pengine kwa mfano 25. Kwa hiyo umekuja kufungiwa mita nyingine ambayo ikifungwa inakuwa na unit 50. Tunachokifanya sisi kwamba hii mita kati na unit 50 ina maana hizi unatakiwa uzilipie. Kwa hiyo tunachokifanya tunachukua 50, tunatoa ile 25. Sawa? Zitabakia ngapi? 25. Kwa hiyo 25 sisi hizi tutakurejeshea. Ushanifahamu kwamba mita tumefunga mita na unit 50, lakini tulikuta na unit ngapi? 25. Kwa hiyo kwenye 50 hapa tutakata zile 25, halafu 25 sisi tutakurejeshea. Na utaratibu baada ya kufungua unaambiwa baada ya siku fulani njoo na risiti yako ili uone ile kiasi ambacho kimebakia, tunakupa, unakwenda kule unakwenda kujalizia.
Katika ununuaji wa umeme kuna mambo mbalimbali ambayo yanayoweza kukatwa katika ununuzi huo. Jambo la kwanza linalokatwa ukienda kununua umeme, yani tuchukulie kwa mara ya kwanza ushafungiwa mita yako, unataka kwenda kununua umeme. Kwa mara ya kwanza, mara nyingi ile mita inakuwa haijasajiliwa ile.
Sasa wakati mwingine kuna wakati unakuwa zinasajiliwa kabisa, ukisharudi kufungiwa, fundi akishakurudi anarudisha zile taarifa, anarudisha fomu pale, inasajiliwa. Lakini kuna wakati mwingine inakuwa hazisajiliwi. Kwa hiyo inawezekana kwamba kwa mara ya kwanza umeshafungiwa mita, unataka kununua umeme, kila ukinunua kwenye hizi pesa ile unaambiwa haikubaliwi, haikubaliwi. Unaweza ukasema au yule ndo kishoka mwenyewe aliyokuja kuifunga hii mita. Sasa unachotakiwa kwa mara ya kwanza, ukiona hali kama hiyo, nenda shirika la umeme makao makuu pale. Kwa hiyo pale utakuja na kadi yako ile, itasajiliwa rasmi ile mita. Na sio kwamba ulipata sio kihalali, utaratibu tu wa kusajili ile mita ilikuwa haujakamilika. Kwa hiyo utasajiliwa mita ile na utaanza kununua umeme mahali popote pale, ikiwa kwenye simu. Na huku kwenye simu huku tunapenda sana kusema kwamba labda twende tukanunue kwa wakala. Wakati mwingine huku tunajua kwamba hakuna kituo cha kuuzia umeme, si ndio? Sasa mara nyingi unasema kwamba uende kwa wakala, kwa maana kwamba yule wa hizi pesa yule. Lakini jamani, wakala wa hizi pesa siku hizi, uzuri wa siku hizi, simu yoyote ile utakayosajili unaungwa moja kwa moja. Kwa hiyo kama una Zantel basi utaungwa na hiyo hizi pesa. Kule kwa wakala tunatoa 500, si ndio? Ile 500 ile ni kama biashara tu ile ambayo anayefanya yule wakala pale, kwa maana kwamba unafanya biashara kwenye duka lake, kwa ndio maana nakuchaji ile 500. Lakini kama una simu yako mwenyewe, simu yako ile ukipata siku ukiingiza pesa mule 10,000 niweke hii. Hii siku yoyote umeme ukimaliza nitanunua mwenyewe. Kwa hiyo kule unakuwa hukatwi ile 500. Kama 10,000 unanunua umeme, basi 10,000 ile ndiyo ambayo unayouziwa ile huduma ya umeme. Kule unakuwa hukatwi chochote. Kwa hiyo wakati mwingine tusione tabu kuzitumia hata simu zetu hizi. Una simu yako basi we ingiza japo 10,000 ikae mule, siku ya siku umeme umekuishia unanunua mwenyewe. Sasa nini kinachokatwa katika huduma hiyo ya umeme? Jambo la kwanza, unapotaka kununua umeme unachokatwa kuna 2,100. Hii inaitwa ada ya huduma ama wanaita service charge. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza unalokatwa. Na hii ada ya huduma mara nyingi inakatwa mara moja tu kwa mwezi, nayo ni 2,100. Ndio maana wakati mwingine mtu anaweza akaenda katika mwezi akapata uniti kidogo, akienda tena mwezi ule ule akapata uniti nyingi kwa sababu ya ada hii. Kwa mara ya kwanza ukienda kwenye mwezi hii lazima ukatwe hii ada ya huduma 2,100. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili unalokatwa katika ununuzi wa umeme, madeni. Kama mita yako ina madeni, mfano mita hii, zamani kulikuwa kuna mita zile za ringi zile, mfano umebadilishiwa kutoka kwenye mita ile umewekewa mita ya Tukuza, siku hizi haziko mita zile. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna madeni kule yanahamishwa na ingizwa huku. Au mwenzangu hapa amezungumzia, umefanya kosa, uliungua na kishoka, baadaye ukapigwa faini, ile faini inaingizwa kwenye mita. Kwa hiyo na maana yale inahesabika kama ni madeni. Kwa hiyo ikishakatwa ile 2,100, jambo la pili linaloangaliwa, je, mita yake haina deni? Kama ina deni, mfano umenunua 10,000, ikitolewa 2,100, kinachobakia sasa kinakatwa 50%. 50% inaenda kwenye deni, 50% sasa ndo unaanza kupangiwa hesabu wewe za kuweza kupata ile huduma ya umeme. Au kuna madeni mengine ukifungiwa mita kwa mara ya kwanza kunakuwa kuna unit 50 pale. Wengine wanasema kwamba zile unit 50 labda wamegaiwa. Jamani, zile unit 50 zile umepewa lakini kwa njia ya kukopeshwa, kwa sababu mwanzo mafundi wetu akija kufunga ile mita watahitaji kuweza kujaribu kwamba je, kweli inafanya kazi, umeme uko vizuri. Kwa sababu kama kuna tatizo wale mafundi wataliripoti kulipeleka ofisini kwamba umeme wa huku una tatizo 1 2 3. Kwa hiyo unit zile 50 zimewekwa kwa lengo la kwamba wale waweze kuifanyia majaribio ile mita. Lakini vile vile kwa wewe mtumiaji, kwa mara ya kwanza ukisha kufungiwa ile huduma inakuwa ni usumbufu kukutoa ulipo Kwenda kutafuta huduma ya kununua umeme. Kwa hiyo ndio imewekwa ile kwa sababu ya urahisishaji wa ile huduma. Ikisha kuungwa basi mteja aweze kutumia bila usumbufu wowote, lakini baadaye ajue kwamba aende shirikani akasajiliwe na anunue umeme pale ambapo utakapokuwa umeisha.
Wananchi wa Kiboje Mkwajuni wanazungumziaje juu ya elimu walioipata na umuhimu wa huduma ya umeme kwa maendeleo yao?
Mimi nitakapopata umeme nitautumia kwa manufaa yangu mimi mwenyewe nyumbani na shughuli zangu za kimaisha. Mimi nimejenga banda langu la mbele, sehemu ya mbele nilikuwa nakaa bandani tu. Nimejenga kwa umeme. Kama freezer, juice nilikuwa nauza kwa hii haijapata baridi, mkononi nauza. Kwa hiyo najua faida yake kwangu mimi. Maji ya generator ishanitosha, najua adhabu yake generator. Ita 5,000, kesho kutwa 5,000. Kwa hiyo naona umeme zaidi, bora zaidi.
Sasa hapa tuondoke na msimamo na rai walizokuwa wametupa hapa, tukazifanya katika maeneo yetu. Tushapewa rai hapa, tunaambiwa kama kwa kijiji huko Uchukuni, nafikiri ulituzungumzia hivyo, si ndivyo? Hatuandike Omari Faki wala Mabruki Juma. Kijiji cha Uchukuni tunaomba umeme, kamati tunayo kule, si ndivyo? Inasimamia ili kupeleka huko kwenye shirika la umeme.
Mtazamaji, usikose kufuatilia kipindi kijacho kujua mengi juu ya matumizi ya huduma za umeme. Kwa niaba ya waandaaji wa kipindi hiki, Shirika la Umeme Zanzibar ZECO, usikose kufuatilia vipindi vyetu, matukio na taarifa mbalimbali za umeme kupitia YouTube na Instagram ZECOZanzibar, Facebook na Twitter Zanzibar Electricity Corporation. ZECO ipo kung'arisha maisha yako.